Mimi ndo wa kwanza.
Ah, barikiwe sana. Unasikia we mama? Nenda kageuze huko nakogeuza uje uingie hapa kwa mbele. Uingie hapa. Kuna mistari imechora hapa na yebo yebo huko mbele. Yani nenda hivi ukarudi hivi sivyo afu uje kwa mbele. Hujanisoma? Bado hujanielewa? Haya.
Nirudi river.
Haya. Bania hapa hivi. Umeona hapa? Hapa karibia na nguzo. Alafu kazunguke hivi. Ukishapita tu hapo kwenye hivi mchanga mchanga, kunja kulia mpaka mwisho. Gari itakuleta hapa.
Nirudi mpaka.
Wewe nenda tu kwenye huo mchanga, kufika kwenye huo mchanga, kunja kulia mpaka mwisho. Njoo huku. Huku huku huku. Mbona unanijia unanikimbiza hivyo? Si unataka uende taratibu, unakuja unanikimbiza unataka kuniua. Aya, rudi kwa reverse. Rudi kwa reverse. Mpaka kule nyuma nyuma. Alafu nikucholee mistari, maana ushaikanyaga mistari yenyewe. Nenda huko. Hivyo hivyo. Unakaribia kuwa transporter.
Kaa pale hapo kaa pale nyuma hapo utazoea.
Eh.
Kama gari
Hapo hapo. Utakuwa uingia hapa. Pita hapa. Ninapokuonesha ndio upite. Taratibu. Nipe tano. Rudisha.
Leta nibonge.
Nini?
Leta nibonge mbele.
Rudi huko. Rudi tena urudie kama hivyo hivyo.
hiyo robo tatu na point.
Umejitahidi sana. Haujakanyaga mstari, umekanyaga weye.
Kwa hiyo point
Mbona umekanyaga mstari wangu hapa?
hapo mwende kama anatoka kule hapo anatoka taratibu tu taratibu, anaingia ndani taratibu taratibu.
Taratibu. Unaingia ndani kwako. Una haraka ya nini? Hapo hapo.
Imetimia nini?
Umefanya vizuri zaidi.
Haini nasema haina
Haujakanyaga mstari leo.
Habari. Unajua hata kusalimiana tujasalimiana.
ah, kweli kabisa. Hali yako safi mzima.
Safi za kwako.
Ni jambo jema.
Yaani leo tukiwa maeneo kama haya.
Eh.
Nilikuwa
Sasa rudi, rudi, utabana huku kidogo, maana huku umeacha nafasi kubwa sana kule umebinya kidogo.
eh kwenye kubana inatakiwa nikitaka kubana kulia napeleka kwangu au
Ah, unakuja kwa mbele unabana unakata kwangu.
unaongelea kwa kurudi.
Yaani unataka uingie huku lakini umebana huko, utakuwa huku una nafasi kubwa.
Na mimi nakuuliza hivi, kwa mfano si kama hivi narudi reverse, nikitaka kubana kwangu kwa nikiwa narudi hivi, steering nirudishe huku,
Ukikata steering kushoto hapo ilipo, kiuno cha gari kinakimbilia kule.
nikipeleka hivi kinakimbilia huku, nikileta huku.
Ukikata huku kiuno kinakimbilia huku, lakini shavu la kule ndio maana nikasema parking nitaka nikufundishe siku hii moja ikiwa peke yake, kwa sababu lazima tukufundishe hii pale pale na huku, yaani mashavu manne ya gari. Tunasema gari na mashavu mawili na ina mawili. Tumeelewana mama? Hivyo vitu tutakuwa nikufundishe.
Haya dereva,
Sasa hivyo vitu tutakuwa utulie, maana utaanza kucheka cheka hapo Mr.
kwa nirudi.
Rudi, nenda kula afu urudi tena. Yaani uje hapa.
Weka parking, vuta na handbrake, alafu ushuke uone ulivyopaki vizuri. Ungekuwa na side Dream Center ningekununulia Big Bomb.
Uliopewa siku ya
Ni hatari. Oya, hapo umetisha mama. Yaani hapo umetisha. Yaani umebalance, ni hata nikichukua rula nikapima nao kama vipimo kote.
hapa geti liko wapi?
Geti hii chupa na huu mstari umeuona? Sio geti, tunasema hii ni parking.
Oh.
Hii chupa na huu mstari. Umeona hii space ulioacha huko?
Na hiyo yebo yebo.
Na ulioacha huko na hii yebo yebo nzuri.
Nimeingia yebo yebo.
Na huko na hii space madirisha yako wazi.
Gari itajiloki sasa.
Umeona na hii nani? Na hii space ulioacha huko. Yaani gari umepaki katikati. Na ndivyo inavyotakiwa. Umeelewa eh? Sasa hii ni parking tulikuwa tunajifunza. Parking za mjini ni za kuchora. Si ndio unazionaga? Unakuta kila mtu anapaki sehemu yake. Inaweza kaa ya kunyoka hivi au ya kukaa hivi. Mradi imechorwa. Kwa hiyo utakuwa upaki namna hii kama ulivyopaki hapa. Sawa mama?
Sawa.
Nikufundishe nini kingine? Au niendeleze kipi?